Tunamshukuru Bwana Yesu kwa ajili ya asubuhi ya leo ambayo ametufanyia nafasi, ikiwa ni siku yetu ya tatu ya mfungo. Tunamshukuru Mungu kwa uaminifu wake na fadhili zake nyingi, kwa neema ya ajabu ambayo ametukirimia. Basi bila kupoteza wakati, tutamshukuru Bwana Yesu pamoja na kuomba neema ya Mungu tena kwa ajili ya siku ya leo, siku yetu ya tatu ya mfungo. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, tunalibariki jina lako, tunalitukuza, tunalishangilia. Asante kwa uungu wako na ubwana wako kwenye maisha yetu. Asante kwa uaminifu wako mwingi na fadhili zako zisizokoma kwenye maisha yetu. Tunakushukuru kwa ulinzi na afya njema ambavyo umetukirimia. Asante kwa sababu mkono wako mwema umenyoshwa kwenye maisha yetu. Umetupigania, umetuhurumia, umetukirimia, umetusaidia, hata umetupa neema kuiona siku ya leo. Hatuchukulii kawaida Bwana. Tunakushukuru, tunasema asante. Tunaipokea siku ya leo kwa furaha na kwa shukrani katika jina la Yesu. Hii ndiyo siku ambayo umeifanya Bwana. Tunaipokea kwa furaha, tunaishangilia, tunasema asante. Tunajua ni siku yetu ya kufanikiwa, siku yetu ya kufurahi, siku yetu ya kustawi, siku yetu ya kuona uaminifu wako na fadhili zako tena kwenye maisha yetu. Bwana Yesu, tuko tayari utuhudumie tena siku ya leo. Ikiwa ni siku yetu ya tatu ya mfungo, Bwana, tunasogea kwenye kiti chako cha neema tena. Tunaomba neema kutusaidia tena siku ya leo, tusaidia kujifunza neno lako kwa uaminifu, tusaidia kulielewa katika jina la Yesu, lakini zaidi ya yote kutusaidia kuomba. Tunaomba Bwana Yesu ile roho ya maombi iendelee kumiminwa ndani yetu. Tuombe bila kukoma, bila kuchoka, bila kukata tamaa katika jina la Yesu. Ninamwombea kila mmoja anayesikiliza sauti hii asubuhi ya leo kutokea sehemu mbalimbali katika jina la Yesu, ya kwamba Bwana umkirimie na umneemeshe katika jina la Yesu. Mpe nafasi ya kugusa kiti chako cha enzi, mpe nafasi ambayo Bwana Yesu kila atakapokuitia utamsikiliza na kumjibu kwa wakati katika jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu, ninakushukuru. Tunaungana kwa pamoja kama sauti moja kutokea sehemu mbalimbali tuliko, tukiomba neema yako ya ajabu ya kutusaidia tena siku ya leo katika jina la Yesu. Roho wa Mungu, chukua nafasi, tufundishe, tutie katika kweli yote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Naombea moyo wa mtu mmoja mmoja asubuhi ya leo ukao udongo mzuri na kupokea kile ambacho umekusudia. Asiwepo yote ambaye neno hili litaanguka njiani, asiwepo ambaye litaanguka kwenye mwamba ama kwenye miba. Katika jina la Yesu, moyo wa kila mmoja udongo mzuri, neno hili likazae matunda katika jina la Yesu aliye hai. Ninambariki kila mmoja Bwana, na ninakushukuru kwa sababu tayari umetupa neema yako. Tunaipokea neema yako ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Tunaipokea neema yako ya kuomba, tunaipokea neema ya kujifunza neno kwa bidii na kuelewa katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa uaminifu wake. Tumwabudu Mungu walau kidogo, na baada ya hapo tutaenda moja kwa moja kwenye neno la Mungu. Yeye ni Bwana Mfalme, anastahili ibada yetu asubuhi ya leo. Mfalme, Bwana Mfalme, Bwana wastahili. O Bwana Mfalme, O Bwana Mfalme, Bwana wastahili. O Bwana Mfalme, O Bwana Mfalme, Bwana Mfalme na kuabudu kwako na sujudu, o Bwana tukufu, oh, Bwana wastahili, o Bwana Mfalme, o Bwana Mfalme, Bwana wastahili, o Bwana Mfalme, o Bwana Mfalme, Bwana wastahili. O Bwana Baba, tunakutukuza wewe, ni Bwana Mfalme. Hakuna kama wewe Mungu wetu, hakuna kama wewe Mfalme mkuu. Wewe ni Bwana Mfalme, umetukuka, umeinuliwa. Asante kwa uaminifu wako mwingi. Yeko rabashante rerebosaya mandere bashetozaya iko santa raraboshete zetere bayando roko satarabashete saya. Oh, tunakutukuza Mungu wetu, hakuna wa kufanana na wewe Jehova. Haleluya, haleluya. Tunamtukuza Mungu wetu, yeye ni Bwana Mfalme. Hakuna mwingine aliye kama yeye, hakuna kulinganishwa naye, hakuna kufananishwa naye. Hayupo, hakuwepo na kamwe hatakuwepo. Basi tunamshukuru Bwana Yesu kwa ajili ya nafasi aliyotufanyia asubuhi ya leo ya kuwepo mbele zake, kujifunza kutoka kwake. Na tayari Roho wa Mungu yupo kutuhudumia kipekee kabisa asubuhi ya leo. Nikuombe uwe mwaminifu kujifunza na tulia, Mungu akufundishe kile ambacho amekiandaa kwa ajili yako tena siku ya leo. Kumbuka theme yetu inasema when women pray, mwanamke akiomba. Na siku ya jana tumekuwa na muda mzuri wa kujifunza kwamba mwanamke ana nafasi tofauti tofauti kibiblia na kila nafasi inamhitaji kuomba. Kwa hiyo tukaona kwamba unaweza kuomba kutokana na nafasi na kutokana na hitaji la wakati. Jana tulijifunza mambo matatu: when a woman pray as a wife, when a woman pray as a servant of God, when a woman pray as a watchman. Mwanamke akiomba kama mtumishi, mwanamke akiomba kama mke, mwanamke akiomba kama mlinzi. Tukaishia pale, na ninaamini Roho wa Mungu alikuhudumia na kuna kitu ambacho unajifunza na kipya ambacho unakipokea. Tuliona kwamba tunaweza kuomba vyovyote vyovyote tu bila kujali nafasi zetu, lakini inakuwa ni baraka pale unapojua kwamba ninaingia kwenye maombi, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako kama mke, ninaiombea ndoa yangu, na kuja kama mke namwombea mume wangu, lakini Bwana Yesu, ninakuja mbele zako kama mtumishi wako. Tukaona kwamba Mungu anaheshimu watumishi wake. Tukaona kwamba Mungu anasema analithibitisha neno la watumishi wake. Kwa hiyo kuna wakati inatupasa kwenda mbele za Mungu kuomba kama watumishi wa Mungu kwa nafasi yetu ya utumishi. Tukajifunza pia kwa habari ya ulinzi kwamba mwanamke ni mlinzi. Mungu ndivyo alivyosema Yeremia 31:22 kwamba mwanamke atamlinda mume wake, lakini tukaona kwamba sio issue ya kumlinda tu mume wake. Sisi hapa Mungu ametuamini hata kwa ajili ya familia, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya taifa. Kwa hiyo kila wakati ambapo tunasimama kama walinzi kuomba, Mungu anafanya jambo, asema nimeweka walinzi juu ya kuta zako, Yerusalemu, hawatanyamaza usiku wala mchana. Enyi wenye kumkumbusha Bwana, siwe na kimya. Tukaona kwamba sisi kama walinzi ni watu ambao hatutaki kuwa na kimya, lakini tukajifunza kwamba inatupasa kuwa wasiri, lakini pia inatupasa kuwa na moyo mkuu katika kazi yetu hii. Lakini hatukuishia pale, tukaona kwamba imetupasa kuomba, na tunapoomba ni vizuri kujitambulisha kwamba Mungu, Naomba kama mlinzi, nasimama mbele zako. Sitanyamaza usiku wala mchana mpaka nione matokeo ya hili jambo kutokana na jambo husika unaloombea. Na leo kwa neema ya Mungu tunaendelea kutokea hapo, tutaona mwanamke akiomba kwa nafasi nyingine ambayo Bwana Yesu ametupa nafasi kujifunza asubuhi ya leo. Karibu na Roho wa Mungu atakuhudumia. Glory be to God. Andaa notebook yako vizuri. Haya mambo sio kwa ajili yako tu. Neno la Mungu linasema Kumbukumbu 29:29 kwamba mambo ya sirini ni ya Bwana Mungu wetu, bali yaliyofunuliwa ni ya kwetu sisi na watoto wetu. Kwa hiyo haya mambo hatujifunzi kwa ajili yetu tu, kwa sababu tu Mungu ameshayafunua kwetu, ni ya kwetu sisi na watoto wetu, ni ya kwetu sisi na kizazi chetu cha sasa na kile kingine kinachokuja. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kutuamini sisi kuweka misingi ya vizazi vingi. Hatuchukulii kawaida. Okay, leo tuende kipengele kingine. When a woman pray. Mwanamke akiomba. When a woman pray as a mother. Mwanamke akiomba kama mama. When a woman pray as a mother. Mwanamke akiomba kama mama. Nitaelezea concept ya nafasi ya mwanamke kama mama, na kutokea hapo tutaona kama mwanamke kama mama anapaswa kuombaje. Ni jambo moja kuwa mwanamke, ni jambo lingine kuwa mama. Sio kila mwanamke ni mama. Umama ni moyo. Yaani Mungu anaweka huo moyo ndani ya mtu. Kimsingi ni mapenzi ya Mungu kila mtu awe na huo moyo. Lakini kitu cha ajabu sio kila mtu anao. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni unaweza kuifanya prayer point. God give me a motherhood heart. Mungu nipe moyo wa umama. Unaweza kumwomba Mungu. Kuna watu ni wazazi lakini hawana moyo wa umama. Ndio maana mtoto anaweza akakuacha hapo mzazi wake, akaenda kumwambia mtu baki kabisa mambo yake. Ili hali wewe upo na hujampiga, hujamzuia kuambia, hujamfokea, lakini akakuacha hapo. Kwa ni vizuri kujua kwamba it's a heart, ni moyo. Mungu anaweka ndani ya mtu, au sijui niseme ni roho kabisa. Nadhani nikisema ni roho itakuwa baraka. Kwa hiyo sio kitu tu ambacho kwamba kinatokea tu automatically, sio kweli. Ni moyo na tunau practice pia, tunaufanyia kazi. Nitakufundisha utaelewa kwa msaada wa Mungu. So when a woman pray as a mother. Kuwa mama inahitaji neema. It takes grace. Inahitaji neema, watu wa Mungu. Na nikizungumzia kuwa mama, kuna mama wa namna mbili hapa. Kuna wale ambao ni mama kwa kuzaa, kuna wale ambao ni mama kwa majukumu. Kuna watu wamejikuta wanaitwa mama kwa sababu wamezaa, watafanyaje na leba alienda mwenyewe. Kwa hiyo inabidi aitwe mama kwa sababu kimsingi kweli alienda leba. Lakini kuna watu ni mama kwa sababu ya uwajibikaji wao, majukumu wanayoyafanya. Ndio maana inawezekana mtu hata hajaolewa kabisa, wala sio kwamba hata ana mume, ana familia na nini, lakini you feel like calling her mama. Unajisikia vizuri kumuita mama na unaona ni mama, unajisikia vizuri kwa sababu Mungu anakuwa ameweka huo moyo ndani ya huyu mtu. Kuna nyewe wenyewe ni mashahidi ambao mnanisikiliza, kuna watu ambao tumekutana nao kwenye maisha. Yaani unajisikia vizuri kabisa, unaona kama vile huyu ni mama yangu kabisa. Inaweza kuwa mama mchungaji wako, inaweza kuwa hata mtu baki sio hata mama mchungaji, lakini you feel like calling her mama. Yaani unajisikia vizuri, na ukisema mama unasikia kabisa kama vile mbona ni kama mama yangu kwa kweli. Ni moyo ambao Mungu anaweka ndani ya mtu. Sasa changamoto tulionayo moja, mama wengi wanaangukia kipengele cha kwanza. Ni mama kwa kuzaa, yani kwa sababu ameshazaa watoto unataka wakuiteje dada? Watakuita mama, wewe si ndio umewazaa. Lakini kimsingi there is no that motherhood heart. Hakuna ule moyo wa umama kwako. Yani hawajisikii basi tu watafanyaje na hawana jina lingine la kukuita wewe ni mama yao. Sasa hiyo sio ambayo nazungumzia.
Natamani kila mwanamke uwe na huu moyo, moyo wa umama ndani yako, wala sio kuzeeshana. Kuna mtu aliniambia mimi mambo ya mtu kuniita mama mama kuzeeshana, hapana. Pole kama uko hivyo. Wala mama sio kuzeeshana, ni heshima tu. Kwa hiyo mtu usije ukasema mimi kwa mfano yani eti mama mama. Kuna hadi wengine wanaambia watoto wao wasiwaite mama, na anamaanisha kabisa. Hili ni pepo, unajua, sio kawaida. Unawezaje kumwambia mtoto wako asikuite mama, hasa wale wadada ambao wanatokea wanazaa kabla ya ndoa? Kwa mama ni raha nyie. Naomba Mungu awafunulie hii siri. Of course ni majukumu, lakini ni raha. Kwa hiyo that motherhood heart. Hii ya pili ndio nazungumzia kuwa mama ni majukumu. Na kwa nini nasema hivyo? Tunavyoendelea mbele utaendelea kunielewa vizuri. Kitabu cha Yohana sura ya 19 mstari wa 26 hadi 27. Basi Yesu alipomwona mama yake na yule mwanafunzi aliyempenda amesimama karibu, alimwambia mama yake, "Mama, tazama mwanao." Kisha akamwambia yule mwanafunzi, "Tazama mama yako." Na tangu saa ile mwanafunzi yule akamchukua nyumbani kwake. Alimwambia, "Mama, tazama mwanao." Alafu akamwambia na yule mwanafunzi, "Tazama mama yako." Kitendo cha kwamba Yesu alikuwa anampenda Yohana, aliona mkabidhi kwa mama. Akamwambia, "Mama, huyu atakuwa mtoto wako, naomba umwangalie." Unajua Yesu alikuwa anampenda sana Yohana. Kwa aliona yani nikiondoka bila kumweka kwa mama, hapana. Zawadi nzuri ambayo nimpe sasa, ukiachana na ile kwamba Yohana anaelezea waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza kwamba lile neno ambalo tuliliona lilikaa kwetu, tukaligusa, tukaliona kwa macho yetu, tukalipapasa kwa mikono yetu, lile kwa habari ya neno la uzima. Ukiachana na ile kwamba Yohana anasema mpaka yeye alikuwa analipapasa neno, yani alikuwa alipata nafasi ya kumgusa mpaka Yesu. Lakini bado Yesu alijua kabisa amejaa neno, he was full of word. Lakini bado aliona huyu ngoja nimweke chini ya malezi ya mama. Ngoja nimwachie mama. Mama, muangalie mwanao, tazama mwanao. Na wewe tazama mama. Yaani aliona kwamba ataendelea kuwa salama, ataendelea kupata ule ule upendo aliokuwa anaupata, ataendelea kujisikia vizuri vile vile. Unajua alikuwa anapenda kukaa miguuni kwa Yesu, alikuwa anapenda kukaa kifuani kwa Yesu. Kwa hiyo akaona ngoja nimweke kwenye mikono ya mama, hata kuwa na maumivu kwamba yule mtu aliyekuwa ananipenda sasa hayupo tena. Hapana. Sijui kuna concept hapo umepata. Mama tazama mwanao, na mwana tazama mama. Akamkabidhisha kwa mama. Sema tangu saa ile ile akamchukua akaenda kukaa naye. That motherhood heart. Kumchukua akaenda kukaa naye. Maana yake akaendelea kuishi naye, akaendelea kupata ule upendo, wakaendelea kushirikishana mawili matatu. Yeye alikuwa ameshazoea kupendwa, unajua. Kiukweli Mungu amewaomba kina mama wawe na moyo wa upendo, yaani wasambaze upendo. Mtu yoyote ambaye anajisikia kama amejichokea maisha, amekata tamaa, akikutana na mama ainuke. Japo sasa kuna mama wengine ndio hivyo, akirudi nyumbani inabidi mkimbie mpaka chini ya meza na nini, mjifiche, muende chumbani, mnaanza kuangalia vyombo vimeoshwa, hivi nyumba imefagiliwa. Kiwewe, yani watoto wanachanganyikiwa. Huyu mama, yani mama saa ya mama kurudi hiyo imefika. Mawazo. Kwa kweli hiyo sio sahihi. Huo sio moyo wa umama. Hawa ndio wale wa kipengele cha kwanza wa mama kwa kuzaa, lakini hawana ule moyo wa umama. Mama ni mtu ambaye watoto wakikuona wanatakiwa wafurahi. Ukiondoka watoto wanasema jamani, mama anarudi lini? Yaani wakawa wanawaza mbona mama amechelewa? Ndio inavyopaswa kiukweli. Haimaanishi kwamba usiwaonye, usiwapige, usiwaelekeze, sina maana hiyo. Lakini kuna namna ambayo unaweza ukajiweka kiasi kwamba watoto wako wakajisikia vizuri kuwa na mama kama wewe. Gift, unaniangalia kwa makini. Ay. Hey. Ndiyo. Kwa hiyo kuna neema tofauti na mafuta ambayo Mungu ameweka kwa wanawake. Ukisoma Mithali 10:1 na anasema mwana mpumbavu ni mzigo wa mama. Hivi hujawahi kujiuliza kwa nini? Jana nilizungumzia hiyo point, unakumbuka? Mwana mpumbavu ni mzigo wa mama. Kwa sababu mama kuna nafasi yani maalum kabisa mpaka mbele za Mungu anaijua Kwamba mtoto akisumbua, anayekuja kulemewa ni mama, kwa sababu kwanza ni failure ya mama. Mnaweza mkakubaliana na mimi, wanaume hawapati muda mwingi na watoto kama kina mama. Labda mwanaume aamue kujiposition hivyo, lakini kiuhalisia huwa hawapati muda mwingi na watoto sana kama kina mama. Kwa hiyo sisi kuna namna Mungu ametuamini kutupa hiyo nafasi. Inabidi tuonyeshe ule moyo wa umama kwa watoto wetu. Tuoneshe, na nikisema watoto wetu jamani, sio wale wa kuzaa tu. Wanaweza kuwa hata watoto wa dada yako, wanaweza kuwa hata watoto wa majirani, lakini wanajisikia vizuri wakija kwako, wanaona ni kama mzazi wao. Kuna mama mmoja, kuna mchungaji mmoja alitupa ushuhuda akasema alikuwa na bibi yake, yani bibi yake alikuwa ni mchoyo. Wakija watoto wa watu wengine anaficha chakula uvunguni, imagine. Anaficha uvunguni mpaka waondoke. Nakwambia hamli mpaka wageni waondoke. Yaani si wageni watoto, si watu wazima. Kama ni watoto wamekuja kucheza na wajukuu zake, anawaambia nyinyi watoto hebu nendeni nyumbani kwenu mnaitwa. Waondoke tu ili wale wajukuu zake wale chakula. Na kama ni mtu mzima umekuja, hapakui mpaka uondoke. Na kama ulimkuta anakula anaficha. Huyo kweli alikuwa na moyo wa umama, watumishi wa Mungu? Huyo hakuwa na moyo wa umama. Yaani ila kuna wengi wa hivyo. Yuko tayari kitu kivundia hata kwenye friji lakini hakitoi. Ni kwa ajili ya watoto wangu tu. Wale watoto watu wengine wakija hata anawaambia tu nendeni nyumbani, usiku umeenda. Nendeni nyumbani, nyinyi mnapumzikaga saa ngapi? Lakini sio kwamba amesema kwa upendo, kwamba anawaonea huruma wakapumzike. Waondoke wasije wakala. Wasije wakapata kwenye bajeti ya watoto wake. Ndio hapo sasa nipo kwambia kwamba moyo wa umama ni moyo, ni roho ambao unatakiwa kweli kuiomba mbele za Mungu. Mungu amesema uniombe nami nitakupa. Zaburi 2 ngapi hiyo? Zaburi 2:8, niombe nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako na miisho ya dunia kuwa milki yako. Kama Mungu anaweza kukupa mataifa, kama Mungu anaweza kukupa miisho ya dunia kuwa milki yako, kwa nini Mungu asikupe moyo wa umama? Mungu anaweza kukupa. Hiyo ni prayer point ambayo mtu unatakiwa uiombe. Yaani kama unajua kabisa moyoni mwako kwamba mimi kwa kweli waga sipendagi kuona watoto wa watu wanakuja hapa nyumbani kucheza, naona kama wanachafua mazingira, naona kama wanaharibu vitu. Yaani haujisikii vizuri hata ukiona mtoto hata kama ni njiani. Kwa kweli mimi niseme ukweli, napenda watoto. Yaani nikiona, yaani natamaniki ni kama nikampokee mtu katoto nikabebe, nasikia kama nika kwangu, nasikia furaha. Na sio watoto wale wadogo sana, hata kama ni mkubwa, lakini akanipa nafasi ya kuwa mama, najisikia vizuri. Yaani I mother her, I mother him, najisikia vizuri kufanya hivyo. Sasa wakati ninashangaa nikiona mtu ni labda hata ni mama mchungaji unakuta, au ni mtu ana nafasi kubwa ambayo anakutana na watu wengi ambao wanamheshimu kama mama, lakini anasema eti mimi mambo ya kuniitaita mama sitaki. Huwa ninashangaa sana. Lakini baadaye Mungu akaja kunifundisha kwamba huwa ni neema maalum Mungu anaiachilia kwa mtu. Ni mafuta maalum Mungu anaachilia juu ya mtu ya kumfanya kuwa na huo moyo. Yaani sio kitu cha kawaida. Kwa hiyo akina mama, Mungu anapenda kila mwanamke awe na huu moyo. Hii ni prayer point unatakiwa kuiomba kwa Mungu kwamba Mungu ninaomba unipe moyo wa mama. Nyie ambao mnataka kuolewa, sio tu mnasema tu Mungu mwaka huu usipite baba, nipatie. Una moyo wa umama. Moyo wa umama utakufanya uishi vizuri na wifi zako. Moyo wa umama utakufanya uishi vizuri na mama mkwe wako, kwa sababu utakuwa you will feel her kwamba huyu ni mama amezaa mume wangu. Yaani ule moyo wa umama utakutuma ujisikie kwamba huyu naye ni mama. Yaani anastahili kuheshimiwa, na napaswa nimpende, hata kama utagundua ana mapungufu. No. Hata kama utagundua ana mapungufu, utajikuta unajisikia vizuri kufanyaje? Utajikuta unajisikia vizuri kumhudumia. Yaani kwa sababu wewe mwenyewe una ule moyo wa mama, so you will know how it feels to be a mother. Kwa hiyo utajikuta unajisikia vizuri kumpenda mama mkwe wako, utajisikia unajisikia vizuri kumhudumia, utawapenda wifi zako, sio kwa sababu tu ni wifi yako. Ule moyo wa umama unajiweka kwenye nafasi, wangekuwa watoto wangu, wangekuja nyumbani kwangu nikawanunia. Ningesema kaka yao wanaomba hela kwa kaka yao. Wewe ukajisikia vibaya kuishi na wifi yako kama una moyo wa umama. Yes, so utajisikia vizuri kuwahudumia, utajisikia vizuri kuishi nao. You will feel good kwa sababu you have that motherhood spirit in you. Una ule moyo wa umama ndani yako. Hauwezi ukajisikia vibaya kuishi na watu wengine. Kuna mtu anasema mimi sitaki hata kuishi na mtu yoyote, kila mtu aende kwenye maisha yake, ni sawa. Lakini kitu Mimi kwa mfano nakaa na watu, naomba nizungumze kwa uzoefu. Kitu ambacho nimejifunza, Mungu akikupa nafasi kuishi na watu, haimaanishi kwamba watu hao wamehamia nyumbani kwako, yaani kwamba wataishi kwako milele yote. Amina. Jamani, ni kwa muda, na uone kwamba Mungu amekuheshimu kukupa hiyo nafasi. Yaani ujue kabisa kwamba Mungu alikuwa anaweza akawafanya wakae sehemu nyingine, sio lazima wakae kwako. Lakini Mungu anapokupa nafasi ya kukaa na watu wengine, yaani ule moyo, kama una ule moyo wa mama, utaelewa tu kwamba hawa watu hawajahamia nyumbani kwangu, wapo kwa muda tu, na muda wao wa kila mmoja ukifika ataondoka. Kwa hiyo hautaona kama ni mzigo, utaona kama Mungu amekupendelea. Nazungumzia moyo wa umama jamani. Kabla hatujaanza kusema mwanamke akiomba kama mama, Mungu anajibu. Mama ni nani? Uelewe vizuri hapo. Na hapa nakazia kwa sana wajua. Kuna wanawake ni wachoyo jamani. Haya, Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 18 hadi wa 21. Mimi nimeishi kwa watu sana, kwa hiyo najua. Siongei bla bla bure. Ndio maana napenda nikikaa na mtu yeyote asiondoke kwangu na lawama. Najua nimekaa kwa watu nimenyanyaswa, nimenyanyasiwa mpaka ruku. Kwa hiyo ninajua yani hadi chakula, yani kila kitu unanyanyaswa. Kuna siku unaamshwa saa 9. Unaamshwa saa mtu ambaye hana moyo wa umama ni balaa kuishi naye. Oh. Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 18 hadi wa 20. Hii Wafalme wa Pili sura ya 4 utaona habari za huyu mwanamke ambaye aliwakirimu watumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu Elisha pamoja na Gehazi. Na akawa hana mtoto, kwa hiyo wakamwombea apate mtoto. Baada ya kuwa amepata mtoto, sasa kuna changamoto inatokea hapa. Neno la Mungu linasema hata yule mtoto alipokuwa, ikawa siku moja alitoka kwenda kwa baba yake kwenye wavunao. Akamwambia baba yake, kichwa changu, kichwa changu. Naye akamwambia mtumishi wake, mchukue kwa mama yake. Yule baba alisemaje? Hivi yule baba kwa nini hakumhudumia mtoto wake au hakuwa wake? Mchukue kwa mama yake. Yaani yeye baba mwenyewe alijua kwamba mtoto jamani ni mama. Aya, mstari unaofuata, akamchukua akampeleka kwa mama yake, naye akakaa magotini mwake hata adhuhuri, kisha akafa. Akampeleka kwa mama yake akakaa magotini mwake. Unaona? Baba yeye hata kumkumbatia, hata kumkalisha magotini kwake, lakini alipofika kwa mama, yani kakabembelezwa, maana yake akamlaza magotini. Lala hapa mwanangu, unajisikiaje? Yaani kuna ule moyo Mungu ameweka ndani ya mwanamke jamani, nyie wanawake tu hamjui. Yaani hata kama hauna, lakini hiyo mbegu tayari ipo ndani yako. Ni wewe kuiactivate tu. Pendo limekwisha kumiminwa ndani yako na Roho wa Mungu. Ni wewe tu kuanza kumwambia Bwana Yesu, ninaomba kupractice huu moyo. Unaweza hata kama ni binti, unaweza ukaanza kuwapenda watoto wa ndugu zako. Ukaanza kuwapenda watoto, ukawa unawanunulia, ukaenda dukani unamletea kiatu, ukienda mjini unamletea biskuti. Kuna watu mimi nimewahi kukaa nao, hawezi kumpa mtoto hata kipande cha biskuti, hawezi. Yaani jamani nyie watu ni ajabu sana ujue. Hawezi kumpa hata kipande cha biskuti, anakula biskuti yote anamaliza, katoto kapo pale. Mwanamke kweli unakuwa hivyo? Wewe unatakiwa uende mbele za Mungu mwambie akupe huo moyo wa umama. Yaani usirudie tena kujiangalia. Mtu mwenye moyo wa mama anapopata nafasi ya kukaa na mtoto, hata kama sio wake, anaweza kumhudumia vizuri kama mtoto wake, na wala hahitaji kulipwa au kuonekana. Anajisikia vizuri tu kufanya hivyo. Haleluya.
Amen.
Ndiyo. Mtoto akaja akakaa magotini kwa mama. Baba alisema mpelekeni kwa mama tu jamani. Mjasikia kale baba anasema, wanapiga kelele bwana, hebu nendeni huko. Lakini furaha ya mama anataka asikie watoto wanacheza cheza. Akiona anacheza anasema sio mtoto wangu leo ana shida gani? Naona achezi. Kuna namna Mungu amemfanya mwanamke jamani. Mama bora amejaa upendo, watu wa Mungu. Sifa za mama hapa. Amejaa upendo. Mama mzuri amejaa upendo. Ni bora yeye akose mtoto wake apate. Ni bora yeye alie mtoto wake acheke. That is a mother. Mama bora ni mtu aliyejaa ukarimu.
Anaweza kumkirimu mtu yoyote bila kujali anamfahamu, amfahamu. Anaweza kumkirimia tu. Anajisikia vizuri kufanya hivyo. Anajisikia vizuri kufanya hivyo. Mama bora ni mvumilivu. Huwezi kuwa mlezi mzuri kama hujajaa uvumilivu. Huwezi kuwa mlezi mzuri kama hauna uvumilivu, kwa sababu watoto wana mambo mengi. Wana mambo mengi katika ukuaji. Sio tu watoto kwa maana ya umri mdogo, hata sisi ambao tunalea watoto wa kiroho. Mtu anakuja na mambo yake mengi huko, amelelewa huko kwingine, amejaa mahasira, amejaa hiki, amejaa kususa, na nuna nuna, mvivu. Mungu anataka wewe hapo ndio msaidie kuwa mtu bora, kama ambavyo wewe Mungu amekusaidia, na Mungu anataka na wewe usaidie wengine. Kama alikuja nyumbani kwako hawezi kufanya kazi, aondoke pale ni mashine. Lakini inahitaji uvumilivu, kwa sababu hawezi kuwa unachotaka ndani ya siku moja. Kwa hiyo unavyoendelea kumsaidia kuwa bora, unavyoendelea kumsaidia mtoto kuwa mtu mzuri, unavyoendelea kumsaidia, inataka uvumilivu. Uamini kabisa kwamba, yani uvumilivu na imani hapo tusivitenganishe. Uamini kwamba anaweza kuwa bora, hata kama sio bora sasa, lakini this person can be better, can be a better person. Anaweza kufanya vizuri. Yaani ukae unaamini hivyo. Kwa hiyo katika kumuonya, kumlea, kumfundisha, uendelee kuamini kwamba kuna siku moja anaweza kuwa mtu bora. Hivyo tu. Mungu ndivyo anavyotaka. Kwa hiyo inahitaji nini? Uvumilivu. Niseme na wale watumishi wa Mungu kama wako wananisikia. Yaani hasa ukishakuwa huduma tano, mchungaji, mwalimu, injilisti, sijui nani, unahitaji kuwa na moyo wa umama. Yaani wewe ulie kabisa mbele za Mungu kabisa, hata siku nzima useme Bwana nisaidie, hata kesho yake ulie kabisa kwa machozi, Bwana Yesu nisaidie, nipe moyo wa umama. Kwa sababu inahitaji kuchukuliana na watu wengine, inahitaji kuvumiliana nao, kuwasikiliza, kuwahudumia vizuri, usiwakatie tamaa. Kama huna moyo wa umama unachoka. Nyewe wenyewe ni mashahidi, naamini nimewahi kukutana na mama wachungaji ambao unajua kabisa ni mama mchungaji wetu. Mimi nimewahi, sijui kama na wengine wamewahi. Haujichoshi hata kumwambia jambo lako, unajua litaishia njiani. Hata kusaidia chochote. Aya, mama mzuri sio mbinafsi. Kwa mfano nyie mabinti, kama sasa hivi wewe ni mbinafsi, unaangalia mambo yako tu, unataka ununue nguo yako tu, hujawahi kununulia hata katoto ka dada yako hata nguo ya mtumba ya 200. Hujawahi hata kukaletea vitu vya kueleweka, hujawahi hata kukaa siku nyingine ukajikuta haujiwazi, wewe unawaza mtu mwingine. Kuna yani wewe ni kuhakikishia ukweli, hata mtoto wako hakumzaa kuna siku utafanya hivyo. Unajua kuna wamama wanapiga pamba, wanapendeza vizuri, lakini watoto wao wamevaa ajabu. Mniambie hamjawahi kuona? Je, tujawahi kuona? Mama amependeza kweli, amesuka nywele za maana, lakini mtoto suruali anatembea anavuta. Amejiparapara yani usoni huko kama mdoli, lakini mtoto wake anatisha kama nini. Hana moyo wa mama ndani yake. Na huyu mtu ukifuatilia vizuri toka akiwa binti. Yaani kwa mfano nyie mabinti aisee, mna nafasi. Na nafasi ya kuwa bora labda mkiamua wenyewe. Mna nafasi ya kufanya vizuri labda tu muamue nyewe wenyewe. Yaani sasa hivi unaweza kuanza kupractice. Mimi hapa sinawaambiaga kila siku hapa nyumbani. Yaani nyie Mungu amewaletea katoto. Ni practical. Mkishindwa kuishi na mtoto vizuri, watoto wenu mtaishi nao hivyo hivyo. Unavyoshindwa kuishi na watoto wa dada yako, watoto wa kaka yako, watoto wa ndugu zako, na wa kwako ni hivyo hivyo, otherwise Mungu akubadilisha along the way. Yaani anza jisikie vizuri kuwa mama, hata kama sio kwamba yule mtoto akuite mama, ila jisikie vizuri kumhudumia kama vile ni mtoto wako. Yaani ujisikie kama unafanya vizuri, alafu usikie ni raha, usione ni mzigo, usione kama unaonewa, jisikie vizuri kufanya hivyo. Yaani ni raha. Being a mother is ni upendeleo, si favor. Ni vizuri yani kuwa mwanamke, kila mwanamke Mungu anatarajia uwe na huo moyo. Nataka tumuombe Bwana Yesu kwa dakika chache. Huu moyo unaweza ukawa nao ndio, lakini You can do better than that. Unaweza kufanya vizuri zaidi ya hapo. Nataka tuombe tu dakika chache tu, mengine utaomba mwenyewe, sitakuachia muda wa kuomba. I want you to pray. Mwambie Bwana Yesu, naomba unipe moyo wa umama. Nipe kujisikia vizuri kwa mwanamke na nijisikie vizuri kwa mama. It's not all about having children. Sio swala la wewe kuwa na watoto. Sio swala hilo. Unajua mtu mwenye moyo wa umama hata kama akakuta watoto wa kambo hata wanyanyasa, kwa sababu atajua, yani unaweza ukajiposition kwamba hivi wangekuwa watoto wangu wakawa na mama mwingine akawafanyia kama anavyowafanyia hao, hakika hautaweza kuwafanyia vibaya watoto wa watu wengine. Hauwezi ukawafanyia ukiwa na ule moyo wa umama. Yaani kila saa utakumbuka kwamba hivi angekuwa mtoto wangu ndo anafokewa hivi. Au ule unakuta mtu anaita mtoto wa mtu mwingine, wewe jinga, una akili, wewe taira. Yaani mtu unaweza ukaita hivyo mtoto wa mtu mwingine, umekosa moyo wa umama. Wewe mtoto wako ukikuta mtu anamuita hivyo utajisikiaje? Utajisikia vibaya, si ndio? Kwa nini uite mtoto wa mtu mwingine? Maana yake umekosa moyo wa umama ndani yako. Nataka tuombe tu kwa dakika chache. Leo sitafundisha kingine, nafundisha moyo wa umama. Nafundisha moyo wa mama, afu baada hapa nakufundisha mwanamke anapaswa kuombaje kama mama. Baba, katika jina la Yesu. Watu wengine ajisikie vizuri anapoona watu wengine wanaomzunguka na awajibike kwa nafasi yake katika jina la Yesu. Kila roho yoyote mbaya ya adui ambayo imeingia kwenye maisha ya watu, ya wanawake hawa, kuwafanya wasiishi maisha ya upendo, wasiishi maisha ya uvumilivu, kuwafanya wasiishi maisha ya kuchukuliana na watu wengine, ninaihukumu kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu, kila pando usilolipanda kwenye maisha na kwenye moyo wa mwanamke huyu naling'oa kwa jina la Yesu. Roho ya uchoyo kwa jina la Yesu aliye hai, roho ya kutokupenda watu wengine na ikataa kwa jina la Yesu. Roho ya ubinafsi kwa jina la Yesu Kristo isikae kwenye maisha ya mwanamke yeyote kwa jina la Yesu aliye hai. Mungu ajaze roho ya upendo, ule upendo uliokuwepo ndani yako, ule upendo ambao unakufanya wewe Mungu, ule upendo ambao unakufanya wahudumie watu bila kuchoka, upendo unaokufanya uchukuliane na sisi bila kuchoka, upendo unaokufanya utuhudumie bila kuacha, upendo ule unaokufanya Mungu uwe tofauti na watu wengine. Tunauomba Mungu upendo uendelee kumiminwa ndani yetu kwa Roho wako, na ambao ule tayari umeumimina ndani yetu uwe activated. Roho Mtakatifu, tusaidie kuweka wazi huu upendo, tusaidie kutumia huu upendo katika jina la Yesu Kristo. Ninaombea moyo wa mwanamke mmoja mmoja katika jina la Yesu. Kuna wengine wameumizwa kwenye malezi ambayo wamepitia, hawajapata ule upendo. Kwa hiyo na wao wanapata changamoto kutoa upendo. Mungu, wewe ndiye unaweza kufariji watu. Wewe ndiye unaweza kuganga mioyo iliyoumia. Wewe ndiye unaweza kuwafundisha watu upendo, kwa sababu wewe ndiye upendo. Mungu, ninaomba ponya mioyo ya watu hawa kwa jina la Yesu. Igange na kuiponya katika jina la Yesu, na kisha wafundishe kupenda. Haijalishi wao hawakuweza kupata hiyo nafasi, lakini wafundishe kwamba inawezekana kuwahudumia watu wengine vizuri. Wafundishe kwamba inawezekana kuishi na watu wengine kwa upendo katika jina la Yesu. Ninaombea wale ambao umewapa nafasi kuwa watumishi wako katika jina la Yesu. Naomba huu moyo Mungu uingize ndani yao katika jina la Yesu aliye hai. Huu moyo ufanye kazi ndani ya hao watumishi wako katika jina la Yesu. Huu ndio moyo utakaofanya wakutumikie kwa furaha. Huu ndio moyo utakaofanya wahudumie watu wako kwa furaha. Huu ndio moyo utakaofanya watumikie watu wako kwa furaha. Na huu ndio moyo utakaofanya wakutumikie bila kuchoka wala kuacha kwa jina la Yesu Kristo. Repro kaya labasite remashata riko taya manto rababobosia leko tobrozaya makala labasite resoko pojanda la masaya rebokota riproka la mahante sekete pakoraba katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Like pasanta ramashala basokota rekekesia robozanda mantelebo shaika reketetesaya rokatala mayanda katika jina la Yesu. Baba, ninaomba huu moyo uumbike ndani ya mwanamke mmoja mmoja katika jina la Yesu Kristo. Riko seketa labashante rebosia reke rababashanda. Ndio moyo utakaomfanya aishi na watu vizuri kazini, ndio moyo utakaomsaidia aishi vizuri na wifi zake, ndio huu moyo utakaomsaidia aishi vizuri na wakwe zake, ndio huu moyo utakaomsaidia kuyafanya mapenzi yako kwa wepesi. Reko sheke prosata la mahantereba roko zetereba baba saikaraboshata katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Oh, ramashando robosika rababasheto rabasaka riko shala labozanta rabasika riko sanda raboshaika raba riko santa rabababa shanda rabababa saya reko sanda rababa shanta rabaya rike rebobo saika rabo. O ramashanda rabasika katika jina la Yesu Kristo. Reke sataya randa rababasia reko shanda rabosika garabababaseke katika jina la Yesu Kristo. Mungu moyo uingizwe ndani ya mwanamke mmoja mmoja katika jina la Yesu Kristo. Uingie ndani ya mwanamke mmoja mmoja kwa nguvu za Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Pokea huu moyo kwa jina la Yesu aliye hai. Liko sika talaba santa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Oh Lord. Amini kwamba Mungu amesikia na utaendelea kuiombea kwa kadri ambavyo unaona unahitaji hiyo roho. Kwa kadri ambavyo unaona una uhitaji na aina hii ya roho, ndipo utaendelea kuiombea. Mimi huwa namuomba Bwana Yesu, kusema kweli, namwambia Mungu, naomba unipe moyo wa umama. Naomba unipe moyo wa umama. Naomba unipe moyo wa umama. Naomba unipe. Yaani sio kwamba ukiwa mama unajizeesha au nini, inakusaidia. Yaani kuishi na watu wengine hupati shida. Hata kama wana makosa mengi, yani hata kama ni wabaya unajikuta unaweza tu kuchukuliana na watu. Ni vile Mungu asemwi kama mwanamke, lakini ingekuwa Mungu anasema kama mwanamke, basi tungesema Mungu ana huu moyo. Moyo wa ulezi, yani kujisikia vizuri kuhudumia watu wengine, kujisikia vizuri kugusa mioyo yao, kuwafurahisha. Yes, inakuwa ni baraka. So now when a woman pray as a mother, tumeshaona mama ni nani. Kwa sehemu tu, sijaweza kusema yote. Tumeshaona sasa mama ana wajibu gani kuomba. Mama ana wajibu wa kuombea watoto wake kama tayari amezaa. Kumbuka tumesema kuna mama wale kwa kuzaa. Ni wajibu wa mama kuombea watoto wake. Ni wajibu wa mama kuombea watoto wake. Ngoja niwaoneshe hiki kitu mtashangaa. Zamani kwenye neno la Mungu, mama kabla hajazaa, asilimia kubwa, hasa watu waliokuwa na kusudi kubwa, Mungu alikuwa anazungumza na wazazi wao. Tena wazazi wenyewe walikuwa wanazungumza nao walikuwa kina mama. Utazaa mwana, utamuita Yesu, ndiye atakayewaokoa watu na dhambi zao. Ana mimba, anajua anaenda kuzaa nani. Tuko pamoja hapa? Watu waliokuwa vizuri na Mungu. Elizabeth, huyo alikuwa Mariamu. Elizabeth anajua habari za Yohana kabla hajamzaa mtoto wake. Tayari kitoto kinarukaruka kimejazwa Roho Mtakatifu huko huko tumboni. Ana habari za mtoto wake, anajua ni nani. Tumwangalie Rebeka, mke wa Isaka. Anajua kwamba tumboni kwangu kuna mapacha, kuna mataifa mawili. Mungu ameshampa taarifa mapema na anamwambia huyu mdogo ndiye atakaye muovertake, huyu mkubwa atamuovertake kabisa mapema. Huyu ndiye atakaye kuwa mmiliki. Kwa hiyo anazaa watoto wake, anajua huyu ni nani na huyu ni nani. Ndio maana nyie mnasema tu Rebeka akamsaidia Isaka, akamsaidia nani huyu Yakobo, akampa mawindo. Ile siri alikuwa anaijua kabla Isaka, kabla Yakobo hajazaliwa. Tayari Mungu amesema naye. Tukimwangalia Samson, Mungu alishasema na mke wa Manoa, utazaa mnaziri wangu, wembe usipite kichwani kwake. Tayari taarifa zipo, zimeshatoka. Tunamwangalia Hana. Hana anajua tayari huyu ni mtoto wangu mwanaume, ni mtumishi wa Mungu, ni wa madhabahuni, ninampeleka kwa Bwana. Huyu ni kwa ajili ya matumizi ya Mungu. Tayari anajua. Yaani alishapewa hiyo taarifa mapema sana, anajua. Sasa hivi sasa mama anasema sijui ni mtu mgeni akija nyumbani nasikia dokta, huyu ni dokta. Akikakaa kidogo sijui ni engineer. Akikakaa kidogo, mnavyopenda madaktari yani. Akikakaa kidogo, yani mwanangu naona anapenda sana nanili kuendesha endesha magari, sijui ni rubani. Ameshamtoa kwenye udaktari, amemzungusha kwenye uinjinia, sasa yuko kwenye urubani. Akikakaa kidogo, yani mwanangu anapenda kuabudu, sijui ni mwimbaji. Wewe mtoto wako anafanya vitu vingapi hapa duniani jamani? Uvivu wenu wa kuomba, kuombea watoto wenu, to pray as a mother. Uvivu wenu wa kuomba ndio unaowafanya Mnaongea ongea tu vyovyote, unazaa mtoto hujui ni nani. Very dangerous. Ni mbaya, ni hatari, ni balaa. Mimi nina uhakika mwanamke yoyote akikaa vizuri na Mungu, akamuuliza Mungu, akaomba toka mtoto wake yuko tumboni, Mungu, huyu mtoto ni nani? Huyu mtoto atafanya nini? Mungu umekusudia nini kupitia mtoto? Ni kitu gani unapenda afanye? When a woman pray as a mother, I am very very sure Mungu hawezi kunyamaza kimya akaacha kuambia. Kama neno la Mungu nasema watu walisema uongo toka tumboni mwa mama zao, maana yake inawezekana watoto kujua kitu cha kufanya toka wakiwa tumboni. Toka mtoto akiwa tumboni huwa unafanya nini mama? Unaongea nini? Unamsemesha nini? Anakusikia unalaumu, unasema hili ni mwanaume, sijui lipoje. Mtoto anazaliwa na ile evil spirit tayari ndani yake, anazaliwa na roho ya uovu na uasi tayari, ameshafundishwa, ameambukizwa na mama yake. Ukiwa na mimba, toka ukiwa na mimba, uwe makini unachosema. Mtoto ile ni roho, anasikia. Unamuombea. Unaweza kuweka mkono toka akiwa tumboni, ukamtamkia, ukamtabiria, mwanangu atakapozaliwa atatembea katika afya ya kiungu, hatakuwa na magonjwa magonjwa, kwa jina la Yesu. Mwanangu atakuwa kichwa. Mwanangu atakapozaliwa ataishangaza dunia. Anazaliwa huyu kama ilivyokuwa kwa Suleimani. Mungu akasema mtoto atakayezaliwa Mungu atamstarehesha kila upande. Mwanangu atastareheshwa na Bwana kila upande. Unaombeaga hivyo watoto wako? When a woman pray as a mother, unaomba nini kwa watoto wako? Unaambia nini? Unasubiria wakosee? Ukishawazaa wakosee, waanze baba, oh, ingilia kati Mungu, kumbuka uzao wa tumbo langu ulikuwa wapi tangu mwanzo? Wakati nasoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati kuanzia sura ya 5 mpaka sura ya 7, utakuta habari nzuri katika hizo sura tatu. Neno la Mungu linasema kwamba wazazi, watoto wenu watakapozaliwa mtawaambia mambo ambayo Bwana aliyafanya. Anasema wayaandike, waje wayasimulie watoto wao, waje wawaambie. Wewe wako unawasimulia nini watoto wako? Mungu amesema kwamba muandike mpaka kwenye miimo ya milango yenu, muandike mpaka kwenye kuta zenu, mbandike, muandikie kabisa kwamba Mungu ni mwaminifu. Mungu alituvusha katika bahari ya Shamu, Mungu alituokoa na mkono wa Farao. Anawaambia wale wazazi waandike hivi vitu, waje wawaoneshe watoto wao, wavitafakari. Anasema mchana na usiku wanapotembea kila wakati, wawahadithie watoto wao, wawaambie. Wewe watoto wako huwa unawaambia nini? Unawaambia nini watoto wako? Shangazi yenu ni mbaya, yaani ni wabaya, yaani hawa ndio waliotaka kuniua wakati na mimba yako. What for? Alafu ukishamwambia shangazi yake ni mbaya, kwa hiyo mnapanda mambegu mabaya ya chuki kwa watoto wenu, mnashindwa kuwajaza neno. Kitu ambacho nimejifunza, mtoto toka akiwa mdogo ana uwezo wa kushika neno, kwa sababu watoto wana uwezo wa kushika vitu vingi na wana uwezo wa kukumbuka vitu vingi tofauti na watu wazima, sababu watu wazima mambo ni mengi, lakini mtoto anakuwa na capacity kubwa ya kushika vitu. Ndio maana kuna watoto ambao toka wakiwa wadogo kuna taarifa wamepewa, labda bibi yako ni mchawi au shangazi yako ni watu wabaya, mpaka leo ni watu wazima. Mwingine unanisikiliza hapa, unamchukia shangazi yako kwa sababu ya habari ulizopewa toka ukiwa mtoto mdogo. What if tukiwajaza neno la Mungu? Kwa mwanamke Mungu amempa nafasi kubwa ya kumwandaa mtoto toka akiwa mdogo, kumuombea. When you pray as a mother, kumwekea mazingira. Yaani wewe Mungu ameweka uwezo ndani yako wa kumfanya mtoto wako unachotaka. Wewe ndio una nafasi ya kumfanya kile unachokitaka. Unawaambiaje watoto wako toka wakiwa tumboni? Wanapozaliwa je, unawaambiaje? Yaani akili na hiyo mimacho yako kama ya shangazi yako, na akili ni hivyo hivyo. Kumbe unataka mtoto wako awe kama wifi yako au kichwa maji azalie nyumbani kama wifi yako eti. Haya, sawa. Wewe ndiye una uwezo wa kuamua aina ya mtoto unayemtaka. Na when you pray as a mother, it's not all about kupiga magoti, Baba, katika jina la Yesu ninaomba mtoto wangu awe kichwa sio mkia. It's not all about that. Yale maneno yote unayoyasema ni kama maombi. Ndio maana Daudi anasema Zaburi 19:14, maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako. Hakusema maombi yangu, au mimi nilisoma vibaya? Maneno ya kinywa changu, kila neno tunalolisema watu wa Mungu lina maana. Yaani neno la Mungu nasema hata yale yasiyo maana tutayatolea hesabu. Kila neno analonena wanadamu lisilo maana watalitolea hesabu. Kwa kila kitu unazungumza nini kuhusu mtoto wako?
Yaani mtoto ni mkorofi. Sawa, endelea kutabiri. Kumbe wewe umezaa wakorofi. Haya. Yaani mtoto asikie sikia haelewi. Haya. Sawa, ndio maana hata darasani anafeli. Si haelewi. Sasa kama hakuelewi wewe unataka muelewe mwalimu? Kama hakuelewi wewe mama yake. Kwani usiseme mwanangu unaweza kuelewa, jitahidi, unaweza kufanya vizuri. Kwa nini? Yaani hapo lugha inaenda wapi? Ni kukosa moyo wa umama ule ambao nimewaambia. Kwa watumishi wa Mungu, mwanamke anaweza kuomba kama mama kumtengeneza aina ya mtoto ambaye anahitaji. Yaani kati ya vitu ambavyo wazazi wanatakiwa kuvichukulia serious ni unamwambiaga nini mtoto wako. Na sio issue ya kumwambia tu, hata unapoongea mtoto wako anakusikia ukizungumza nini. Hili jambo ni la muhimu sana. Lakini je, huwa unapata muda wa kuomba na watoto wako? Unapata muda wa kuomba nao? Unapata muda wa kuambia kila ambacho matarajio yako kwao? Mwanangu, natarajia wewe utakuwa mtu mkubwa. Wewe ni mtumishi wa Mungu. Ninajua utakuwa tofauti. Najua unaweza kufanya vizuri. Yaani kuna mazingira fulani unamwekea ya kumfanya ajisikie vizuri. Yaani ndio kwa namna hiyo unamfundisha mtoto wako. Ndio huo moyo wa mama sasa ambao unausema. Yaani kuna matarajio unamwambia, natarajia shuleni utafanya vizuri. Natarajia wewe ni kichwa sio mkia mwanangu. Najua unaweza kuwa mtu mkubwa. Najua unaweza ukawa hata rais mwanangu. Najua unaweza ukawa mchungaji mzuri. Najua unaweza ukawa hivi. Unamwambia yale your expectations. The word of God says the expectations of the righteous shall be granted. Desire of the righteous. Anasema matarajio ya mwenye haki hayatakatishwa. Kwa hiyo kila ambacho unakitarajia kwa Bwana, hakuna mtu wa kuzuia matarajio yako. Speak out what you expect kwa mtoto wako, mwambie. Mwambie mwanangu, natarajia uwe hivi na hivi. Mimi najua wewe sio mbaya. Najua wewe sio hauna kiburi. Najua wewe sio mchoyo. Najua wewe sio hivi. Unamwambia kila ambacho unatamani. Yaani una speak out. Ndio maombi yenyewe. Nyie mmezoeshwa maombi ni kupiga tu magoti kule chumbani. Hata unaposema naye mbingu zinasikia, kuzimu inasikia, kila kitu kinasikia, kinakuwa na masikio. Kwa kwenye ulimwengu wa roho unamtengenezea mtoto wako njia. Kila mtu anajua kabisa kwamba mtoto ni wa kufanikiwa. Basi. Kwa hiyo jenga utaratibu wa kuomba na watoto wako. Omba nao. Shika mikono, kama ni mmoja shika naye mkono, wakati mwingine omba naye. Au hata kama sio kumshika mkono, hakikisha unapoomba na yeye unamuona anaomba. Unamuona anaomba. Mnatembea wote hapo mnaomba, kama ni sebreni mnaomba wote, kama ni chumbani unaomba naye. Lakini ni jambo moja kuomba naye na ni jambo lingine kumuombea. Omba naye lakini pia muombee. Omba naye ili ajifunze kuomba. Nilikuwa nasema juzi kwamba mwanamke anaingia chumbani anajifungia. Anaomba anaomba masaa masaa, lakini hajui watoto wake kule nje wanafanya nini. Anamaliza kuomba anakuta wamevunja vyombo, wamefanyaje. Kwa nini usiombe nao? Yaani kama hakuna ulazima wewe kuomba peke yako. Yale ambayo kuna yale ya kuomba mwenyewe, wako shule, wako wapi. Lakini kuna saa tenga muda, omba na watoto wako, jisikie vizuri kuomba na watoto wako. Teach them to pray. Wanafunzi walimwambia Yesu, tufundishe kuomba. Kwa nini usifundishe watoto wako kuomba? Wafundishe kuomba. Watoto wangu, njoni tuombe. Mungu ndiye baba yenu, anaweza kuwahudumia mahitaji yenu. Hata kama mimi kama mama yenu kuna saa siwezi kuwapa mahitaji yenu yote, lakini Mungu anaweza kuhudumia mahitaji yenu. Njoni tumuombe Mungu. Wewe una uhitaji gani? Unataka nini kwa Mungu? Mama, mimi nataka baisikeli. Mwambie mwanangu, sawa. Mimi naweza nisikupe wewe baisikeli, lakini Mungu anaweza kuhudumia mahitaji yako hata kama mimi siwezi. Mimi naweza nikakununulia, lakini Mungu anaweza pia kukupa zaidi hata ninavyoweza kukupa mimi. Haya, pigeni magoti hapa, kila mtu aombee hitaji lake, sawa nangu. Haya, tumuombee baba. Sawa watoto wangu, tumuombee baba yenu. Haya. Haya, tuombeane, kila mtu leo muombee mwenzako. Wewe Paul muombee Precious, wewe Princess muombee Praise. Kila mmoja muombee mwenzako. Shikana mikono muombeane. Unawafundisha ile roho ya kupendana toka wakiwa wadogo na kuombeana. When a woman pray. Sasa kama wewe mwenyewe hauombi, utawafundishaje watoto wako kuomba unavyohisi? Utaanzia mtaa gani? Utayaweza? Changamoto. Manake lazima wewe wanakuona. Wewe mwenyewe saa nyingine unawaambia tushikane mikono, nashikana nao. Tuombe wanangu. Tumuombe Mungu hapa nyumbani tuishi kwa amani, tuishi kwa furaha.
Pray with your children. Msijifanye mko busy na kazi. Kama ni hivyo, kama hukuwa tayari kuwa mama usingezaa. Yaani ungesubiri kwanza uwe tayari. Usijifanye unapenda kazi yako mno kuliko watoto wako. Watoto wako wakiharibikiwa hautaenjoy hiyo kazi, hautapata raha ya chochote. Waulize wazazi ambao watoto wao wameshaharibikiwa. Wanatamani hata waache kazi wakae nyumbani, wakae tu na watoto wao, maisha yaendelee basi. Kwa nini ufikie huko? Wawekee misingi toka wakiwa wadogo, yaani toka hata hajui kuongea. Nilisema kumuombea. Jambo lingine la pili, niko hapo nazungumzia pointi ya maombi, kuomba nao na kuwaombea. Jambo lingine, hakikisha unakiri maneno mazuri ya ushindi kwa watoto wako. Kiri maneno mazuri toka wakiwepo na hata kabla hawapo. Kama ni binti, ukiwa unaomba unasema watoto wangu watakuwa kama mzabibu zao sana, wakizunguka meza yetu kwa jina la Yesu. Wanangu watakuwa vichwa, hawatakuwa mkia. Fanya matamko ya ukiri wa ushindi, yani words of affirmation. Si Kiswahili chake exactly. Yale maneno mazuri ya ukiri, yani kwa watoto wako yakiri. Yakiri wakiwepo na wakiwa hawapo. Kama labda haujaolewa hujafanyaje, unaweza kuwa unayasema. Mungu nakushukuru kwa familia nzuri ambayo unaniandalia, kwa mume mzuri, kwa watoto wazuri, watoto wetu watakuwa hivi, mume wangu atakuwa hivi, watoto wetu watafanya haya, watafanya hivi kwa msaada wako Mungu hivi. Lakini kama tayari wapo, unawataja mwanangu fulani atafanya hivi. Ukija kuangalia kwenye neno la Mungu, utaona yule mzee Yakobo akiwa anabariki watoto wake. Anasema Yuda ni kama mwana simba, sio nani nani ni kama hiki, huyu huyu ni kama hiki. Unawatamkia watoto wako, mwanangu fulani, huyu ni wa madhabahuni, huyu ni mwimba sifa, huyu ni mtu wa neno, huyu ni mtu wa hivi, huyu ni mtu wa... Kutokana na kile ambacho unasikia ndani yako, Mungu anasema na wewe kwa habari ya watoto wako. Mungu, watoto wako ni watumishi, watoto wangu ni watumishi wako. Hii ombi nimemsikiaga mamangu akiliomba. Hata juzi nilienda nyumbani nikamsikia anaomba, nikacheka. Akasema, Mungu, watoto wangu mimi nimeshakupa wewe, ni wako, ni watumishi wako. Sijamzuia mtoto wangu hata mmoja. Mungu, ikikupendeza wote wakutumikie tu, hata wakiwa wachungaji wote, Mungu sawa. Nikasema sasa leo mama ameingiliwa. Na ninaiona speed tunakoelekea, familia nzima kila mtu atakuwa mchungaji. Wewe unaonaje Monica? Tumeshafika wangapi sasa hivi? Pastor Stella, ndio ushakuwa mchungaji hivyo dadangu. Umeenda chuo cha uchungaji bure. Ni maneno ya mama anayotuombeaga. Mungu, watoto wangu ni watumishi wako. Mungu, ikikupendeza hilo neno sasa ndo linichosha. Ikikupendeza wote wao wachungaji tu Mungu. Ni sawa, ni maombi yake yeye mwenyewe anajua kwa nini anasema hivyo. Mungu, sijakuzuilia watoto wangu, ni wako, ulinipa mwenyewe Mungu, ni wako. Yaani yale maombi nikakaa chumbani nikacheka. Nilikuwa namsikia anaomba nikawa nacheka, lakini it means a lot. Ni baraka mzazi kuombea watoto wake, kutamka maneno ya mazuri ya ushindi. Watoto wangu Mungu watafundishwa na wewe. Katika jina la Yesu, watoto wangu watakuwa baraka, watoto wangu watafanya mambo makubwa. Alafu na wao wakiwepo unawaambia, mwanangu wewe ni kichwa sio mkia. Mwanangu wewe ni mbarikiwa. Mwanangu wewe ni bora mara 10 zaidi. I always tell my daughter, wewe ni bora mara 10 zaidi, you are 10 times better. Wewe unaweza kufanya vizuri, wewe sio kama wengine. Wewe umetofautishwa. Wewe ni ukuhani wa kifalme, uzao mteule, taifa takatifu, mtu wa milki ya Mungu. Wewe ni wa pekee sana mwanangu. Wewe una akili ya kiungu, ndio tofauti yako na wengine. Yaani wewe akili yako sio ya kuzaliwa tu, sio ya nini. Ni akili ya kiungu, ya mbinguni. Ile akili ya Mungu ndio akili inayofanya kazi ndani yako. You teach her, you teach him, unawafundisha hivyo watoto wako. When a woman pray as a mother. Lakini pia sisi ambao Mungu ametupa nafasi ya kulea watu wengine kuwa mama, kwa maana kwamba sio ya watoto wako ili. Yes, sometimes we speak good about them. Not sometimes, we always do it. Kuna saa tunawaambia kabisa, mwanangu Monica, unaweza kuwa bora, unaweza kufanya vizuri. Mimi najua unaweza kuwa mtu bora. Hasa unavyomuita kumuonya. Gift, usifanye hivyo. Haupendezi kufanya hivyo. Unaweza kufanya vizuri. Sio unafanya hivyo, fanya hivi. Ukiingia kwenye maombi unasema, Bwana Yesu, hawa ni watumishi wako, watoto wangu ulionipa. Mimi pamoja na watoto wangu tu ishara na ajabu katika jina la Yesu. Kwa msaada wako Mungu tutaishangaza dunia, tutafanya mambo makuu katika jina la Yesu. Tutakuwa hodari na kufanya mambo makuu katika jina la Yesu. Imeandikwa Zaburi 112 mstari wa kwanza na wa pili. Kizazi cha nini? Kizazi cha wenye haki kitabarikiwa.
Ngoja nikusomee. Watoto wao watakuwa hodari duniani. Reprokaya labasata. Unaambia wewe ni hodari katika jina la Yesu. Mwanangu, wewe ni hodari. Wewe kizazi cha mwenye haki, wewe ni mbarikiwa. Huwezi ukaacha kubarikiwa, huwezi ukaacha kufanikiwa mwanangu. Kizazi cha wenye haki, Mungu amesema mwenyewe kwa neno lake kitabarikiwa, watakuwa watu hodari duniani. Wewe ni hodari. Au kama akiwepo hapo unamwambia, akiwa hayupo unasema peke yako, unasema watoto wangu ni watu hodari, watoto wangu ni wabarikiwa. Mungu atatoa watu kwa ajili yao, kabila za watu kwa ajili yao. Wakiwa shuleni unawatamkia Mungu wape marafiki wazuri. Pesha zanipa ushuhuda. Aliniambia ni muombee, akaniambia yaani mimi rafiki yangu kwanza naona kama anipendi. Nikamwambia mwanangu, neno la Mungu linasema kwa kuwa umekuwa thamani na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda, nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Piga magoti hapa nikuombee Mungu akupe marafiki sahihi ukiwa huko shuleni. Juzi akaniletea ushuhuda. Sasa hivi rafiki yangu yule ananipenda. Nikamwambia sawa mwanangu. Nyewe mnafikiri ni utani? Ni it is working. Unamwombea kabisa Mungu mpe marafiki sahihi. Unaweza ukawa na bidii ya kumfundisha mtoto wako, ya kumpenda, ya kufanyaje, akafika kule akakutana na watu vichwa maji. Kwa hiyo kuna maombi mengi ya kumwombea Mungu mkinge na mabaya yanayoendelea katika dunia. Kuna saa huwezi kuwafuatilia watoto wako kila saa wanaongea na nani, wanafanya nini, hasa wale ambao wako kwenye teenage, yani wale wa miaka 13 mpaka 19 hapo 20. Lakini kitu kizuri unachoweza kufanya ni kuwatamkia maneno mazuri, ni kukiri ushindi juu yao, ni kuwafundisha neno la Mungu, ni kuomba pamoja nao, ni kuwaombea pamoja na wale watu ambao Mungu anakupa wa nyumbani mwako. Sometimes nyie wanawake mwache kulaumu dada wa kazi, umewahi kumuombea? Mungu, ninaomba Ridi awe baraka nyumbani kwetu. Ninaomba Mungu Jeni, mtumishi wako ambao umetupa kuishi naye, awe baraka. Sasa unaombea watoto wako tu, yeye umuombei, uone hata spoil watoto wako. Unamtamkia Mungu, naomba umpe unyenyekevu, naomba umpe hekima. Neno lako limesema Waefeso sura ya 6, enyi watumwa tiini bwana zenu. Mungu, naomba umpe moyo wa utii na unyenyekevu. Mungu, lakini naomba na sisi utupe moyo wa uzazi, tuishi naye kama mtoto wetu, tumhudumie vizuri. Unajua mtu mwenye moyo wa umama hawezi kushindwa hata kuishi na dada wa kazi. Kuna watu wanaishi na dada kwa mwaka anabadilisha hata mara 4 5 dada wa kazi. Alafu anasema yani tatizo wakija hapa ana tabia mbaya, mwenye tabia mbaya ni wewe. Yani kwa sababu yule wa kwanza aliondoka, wa pili aliondoka, wa tatu aliondoka, wa nne, wa tano, wewe huoni kama una shida? Wewe ndio umekosa moyo wa umama, huwezi kuishi na watu vizuri. Lakini ukimuombea, ukaishi naye kama mtoto wako, pamoja na kwamba unampa mshahara, lakini ukaamua ukamhudumia. Yani mimi hiyo point natamani ni sijui nimesahauje kuisema mwanzoni. Hivi unajua aliyemsaidia Naaman kupona ukoma ni dada wa kazi? Ndiye aliyewaambia akasema kuna mtu wa Mungu kule anaweza akamsaidia baba akapona nanili ukoma. Akamuuliza yuko wapi, akamuelezea Elisha kwamba yuko kule. Dada wa kazi ndo aliprovoke uponyaji wa Naaman. Nyewe mnaishi vibaya na wadada wenu wa kazi. Wengine wamebeba baraka zenu. Yes. Ishi nao vizuri kama mtoto wako, kama ambavyo ujiulize, hivi mtoto wangu angeenda kufanya kazi nyumbani kwa watu, wangemwamsha saa 9 ingekuwaje? Ningejisikiaje mimi mzazi wake? Hivi dada wa kazi angefukuzwa asikae sebuleni kushika TV, ningejisikiaje? Hivi dada wa kazi angenyimwa nguo akavaa matambara kama huyu, hivi ingekuwa ndio ni mtoto wangu sasa hapo, hivi ningejisikiaje? Ukijiweka kwenye nafasi utampenda. Ukiachana na kwamba unampa mshahara, unaweza kumwambia leo nimekuletea zawadi, hii hapa nguo, hiki hapa kiatu. Sio unamwambia yani kwa glasi uliovunja na kukata mshahara. Wewe mbona watoto wako waga wanavunja, unawakata mshahara wapi? Ni kukosa moyo wa umama. Serious. Unakuta mtu amekazana yani mwezi huu na kukata mshahara, yani sahani ya pili. Kwa nini usimuelekeze kama ambavyo ungewaelekeza watoto wako? Na wakati mwingine labda unamwelekeza anarudia. Chukua hatua ya kumuombea. Beba nafasi yake kama mama. Wengine ni vifungo tu maskini, wengine ni maroho mabaya uharibifu, lakini ukiwa unamuombea, unamwombea kama mtoto wako, unachukua nafasi ya kuombea watu. Kuna shemeji zako unaishi nao, wifi zako unaishi nao, ukachukua nafasi ya kuwaombea. Mungu, ninaombea wifi zangu, naomba awe baraka, naombea shemeji zangu katika jina la Yesu, naomba tuishi nao vizuri. Mungu, naomba utupe neema, naomba utupe nafasi. Namuombea fulani kwa jina lake mtaje, kila roho mbaya adui iliyo ndani yake ishindwe kwa jina la Yesu, isipate nafasi. Mungu, naomba umjaze moyo wako wa upendo, moyo wako wa unyenyekevu, moyo wako wa hivi, moyo wako wa hivi. I tell you the truth, watakuwa watu wazuri na watakufaa.
Waombee watu wa nyumbani mwako ukiachana na wale watoto. This is how a woman should do. Ndivyo ambavyo mwanamke anapaswa kufanya as a mother. Kama mama, unavaa moyo wa umama, unaombea watu wa nyumbani mwako kama vile ni watoto wako mwenyewe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Mmenielewa vizuri? Lakini tenga muda, kaa nao, wafundishe neno la Mungu, jifunze nao. Tenga muda, kaa wasikilize. Tenga muda, kaa, cheka tu. Mcheke tu, mfurahi. Kati ya vitu ambavyo tumefanikiwa hapa nyumbani ni kucheka. We laugh. We are very happy. Sisi muda wote tuna furaha. Hivi tunakasirika nini? Kuna kitu cha kukasirika hapa? Maisha yako wapi ya kukasirikiana sasa hivi? Sisi ni watu wa kucheka hapa nyumbani, ni watu wa furaha. Sijawahi kuona mtu amekaa chumbani amesononeka analia. Sijaiona, labda kama mnafanyaga kwa siri nini. Tunafurahi, tunapata muda, tunashirikishana mambo mbalimbali, tunacheka. Nawafundisha watoto wangu, nawaambia tupendane. Naomba mpendane nyie kwa nyie. Mimi ninawapenda, sina shida. Naomba na nyie mjifunze kupendana. Naomba mchukuliane, msaidiane kwa upendo. Kila mtu amwelekeze mwenzake kwa upendo. Naomba mfanye hivi, mfanye hivi. Tunasoma neno pamoja, we pray together. Shetani anatokea wapi hivi hapa? Anafuata nini? Huu ndio moyo wa mama. Mambo ya kusema ni mengi, naomba niishie hapa kwa asubuhi ya leo. Niwaruhusu muende wengine makazini, muendelee na shughuli zenu na ratiba zenu. Naamini Bwana Yesu amekuhudumia. Kuna kitu ambacho umekipata. Ukijua nafasi yako, you will pray as a mother. Utajisikia vizuri kuwaombea wengine kama mama. Na unamwambia Bwana Yesu, nasimama mbele yako kama mama mwenye hii nyumba uliyeniweka hapa. Naombea watu wote wa nyumbani mwangu, namwombea fulani hivi, namwombea fulani. Yale matabia mabaya unayataja mbele za Mungu, Mungu anafanya. Mungu, kama mama, ninaombea watoto wangu fulani fulani. Ninaombea, unataja mmoja baada ya mwingine. Hiki ndicho kitu ambacho tulimsikia mama yetu mzazi kila siku anatuombeaga mtoto wa kwanza mpaka wa mwisho. Kila siku anatuombea. Very amazing. Mpaka leo dada, juzi nimeenda nyumbani, nimemsikia mama anatuombeaga kwanza, anasema Mungu namleta mzaliwa wangu wa kwanza Zawadi, mzaliwa wangu wa pili Stella, mzaliwa wangu wa tatu sijui nani, mzaliwa wangu wa nne Mungu namleta kitinda mimba, mzaliwa wangu wa mwisho Lilian. Hapo napata bichwa. Yeye anasema Mungu wa watoto wangu ni watumishi wako, ninaomba Mungu mpe neema uko Dodoma aliko, akutumikie kwa uaminifu, msaidie kuishi kwa maisha ya utakatifu, msaidie kupendeza, mpe mme mzuri. Yani nikafurahi, nikatabasamu, mpe ndoa nzuri, mpe Mungu baraka zote. Nikasema wow, this is a mother now. When a woman pray as a mother, ni baraka jamani, tusiishie tu kulaumu haya matoto si yapoje, ani mtumishi niombee mimi watoto wangu siwaelewi. Unawaombeaga. Mungu akubariki. Amina, umejifunza. Singles mna faida sana, mmeyajua haya mapema, mkiharibu ni nyinyi. Tumshukuru Bwana. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru. Ulituma neno lako kutuponya na kututoa kwenye maangamizo. Asante kwa ajili ya neno la wakati ambalo umelituma. Nakushukuru kwa ajili ya kila mmoja uliyempa nafasi kujifunza siku ya leo. Baba, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, ninaomba neema iliyo nyuma na nguvu iliyo nyuma ya fundisho hili iingie kwenye maisha ya mtu mmoja mmoja na kufanya kazi katika jina la Yesu. Wape huu moyo ndani yao katika jina la Yesu. Na watakapochukua hatua ya kukuomba, Mungu watendee mema kwa utukufu wa jina lako. Katika jina la Yesu ninaomba pia nguvu ya kuendelea mbele na maombi haya na mfungo huu bila kuishia njiani, bila kuchoka, bila kukata tamaa kwa jina la Yesu. Imarisha afya zao, watie nguvu na kuwaimarisha kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninawabariki watumishi wako. Tutakapokutana tena jioni, tupe neema Bwana Yesu na tufundishe neno la wakati ambao utakuwa umeliandaa kwa ajili yetu. Katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Amen. Mungu akubariki. Tukutane saa 10:30 jioni kwa ajili ya kuendelea na session nyingine inayofuata.
Amen.